Haleluya.
Amen.
Lazima tujifunze pia kushiba chakula cha roho.
We have to teach ourselves to be full with the Holy Spirit or the spiritual food.
Bwana asifiwe. Nitaomba tukamate kitabu yako na Biblia,
I'll ask you to get your book and your Bible
kisha utulie mahali huko kwa dakika kidogo, tunaenda kusikia neno la Mungu.
and then relax where you are. In a few minutes, we're going to hear the word of God.
Nashukuru kwanja Mungu vile nilivyo. Mnaona niko namna gani, nimependeza.
I thank God because of the way I'm looking. Am I looking good?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Amen.
Kweli napendeza kabisa.
I look very good, it's true.
Unajua kama ujikubali hakuna mwenye anaweza kukubali.
You know, if you don't believe in yourself, nobody will believe in you.
Kuko mtu mwingine ukimwambia unapendeza, kweli mbona sipendeza hata.
There are some people, if you tell them you look good, they say, oh, I don't really look good.
Haleluya.
Amen.
Jui kama ule mtu ajikubali.
Just know that person doesn't believe in themselves.
Na kama hujikubali hakuna mwenye atakukubali.
And if you don't believe in yourself, no one will believe in you.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa wale ambao wamenipendezesha.
I thank God for those who have made me look this good.
Nasema Mungu awabariki.
I say God bless you.
Unajua mtu akikutendea mema ni kusema ule mtu kwanza anakupenda.
You know, if someone does something good to you, it means they love you.
Pili, anafikiriaka juu yako.
And two, they think about you.
Tatu, anataka kuheshimishe.
And three, they want to make you respectful.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na watu kama hawa mahali hawako, matendo yao inaongea.
And when these people are not there, their actions speak.
Unajua Biblia hii,
You know this Bible.
na anaiwa jina mke wa Petro.
Who knows the name of Peter's wife?
Alikuwa na watoto ngapi?
How many children did she have?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumemjua Petro kwa matendo yale alitendaka.
We knew Peter based on his actions.
Haleluya.
Amen.
Kama alikuwa na bibi, kama alikuwa na watoto, watajijua wenyewe.
If he had a wife, if he had children, they'll know themselves.
Hawakutuambiaka urefu wa Petro, alikuwa mfupi, alikuwa mnene, lakini walituambia vyenye Petro alifanyaka.
They never told us his height, his weight, but they told us his deeds or his actions.
Matendo ya Petro yaliongea.
His acts spoke for him.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hata wako nyumbani kwetu, lakini matendo yao inaongea mu manyumba yetu.
There are people, even when they're not home, they just show me, do you see?
Tunaonyeshaka tu, unaona huyu ni dada yangu Jasita.
This is my sister, Jacinta.
Sasa Jasita tena amegeuka bakuli na
I asked myself, Jacinta has turned into a hard pot now.
Haleluya.
Amen.
Unaona huyu ni mapendo.
This is Mapendo.
Tena mapendo amegeuka nguo.
I asked myself, Mapendo has turned into a cloth.
Sasa matendo inaongea na wengine wengi majina yenu inaongelewaka huko.
Your deeds speak, and many others. Your names are spoken at my house.
Na mimi nasema Mungu awabariki na msishapo mmechagua fungu njema.
And I say, God bless you. And don't stop there. You've chosen the right path.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwende mubariki na mayatima, mwende mubariki na wajane, mwende mubariki na maskini.
I'll continue blessing orphans. God bless widows. God bless poor.
Hakika Mungu atawatendea mema.
Honestly, God will do good to you.
Haleluya. Dorcas alipokufa, matendo yake ndio yalimfufua.
When Dorcas died, her deeds rose her up.
Hawakuambia Mungu amfufue, waliongea tu matendo.
They didn't tell God to bring her back to life, but they just spoke his deeds.
Ona wale wajane, ona hii manguo yetu, ona.
Look at these widows. Look at our clothes. Look.
Mungu akasema Dorcas amka.
God said, Dorcas, wake up.
Haleluya.
Amen.
Matendo yanaongea.
Your deeds speak.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya kongamano ambalo lilikuwa siku ya sita yenye ilipita.
I thank God for what happened last Saturday.
Nasikia lilikuwa nzuri kabisa.
I heard that it was very good.
Na kweli niliposikia watu ambao walikuja kukusanyika,
And when I had the people that came together,
nisema hapo mlikuwa siri ya Mungu.
I said this was a secret of God.
Maana sikutarajia kama wazee yetu wachungaji wakina Mpoye, wakina Ja, wakina nani wanaweza onekana mwile maombi.
Because I never expected our pastor to be here. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafikiri tu ni wale wa vijana vijana, wasichana vijana watakuwa hapa.
I expected only the youth, the girls to be here.
Nikasema mna siri kubwa sana.
I said there's a big secret here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru kwa wajakazi walikuwa wamenialika ile siku nihudumie,
And I thank for the servants of God that welcomed me that day.
lakini kazuilika.
But I wasn't able to come.
Haleluya.
Amen.
Na unajua sisi ambao tunakula muda mrefu tunapendaka tuhubiri mu makongamano kama hayo, unakuwa na muda wa kutosha.
And you know people like me who like to preach for a long time, we need time like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila nasikia mlibarikiwa sana,
But I heard that you were very blessed.
na mpaka nikajisikia nilipitwa kabisa.
Until I felt like I really missed something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni vizuri sana kuanza jambo, lakini tena ni vizuri sana zaidi liendelee, lisikwame.
It is very good to start something, but it's also very good for it to continue.
Haleluya.
Amen.
Maana vision hiyo ambayo imeanza ni vision iliyo sahihi kwa muda na wakati huu ambao tuko ndani.
Because this vision that has started, it's a vision that it's time that we're in.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inazungumzia juu ya uamsho wa nyakati za mwisho, na hizi ni siku za uamsho.
Because the Bible tells about the end days, and these are the days of waking up.
Dalili
The signs
na mazingira tuliyo ndani yanatuonesha waziwazi ya kwamba mwisho huo umefika.
and the surroundings that we're in, they show us that the end is here.
Haleluya. Na leo tunaenda zungumzia tu kidogo juu ya uamsho.
And today we are going to speak about waking up or awakening.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muda sahihi na ni muda unayofaa
For that is the time, and it's a good time
kwa hiyo vision ambayo umeanza.
for the vision that you started.
Na mimi nakuja kuwakumbusha kama katika kanda yote hiyo vision imeanza hapa.
And I'm coming here to remind you that in Kanda, the vision has started here.
Ni kusema nyinyi ndio wa visionnaire wa ile uamsho.
It means that you guys are the people that have started that vision.
Haleluya. Kama mtasikia uamsho Roanoke, mnasikia uamsho wapi na wapi, hebu semeni sisi ndio wa visionnaire.
When you hear about this vision in other places, just say that we started this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka sasa msijidharau.
And I don't want you to
Hebu sema tunaweza.
tell yourselves we are able.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka siku uamsho ulianza katika huko sehemu za Afrika huko kwetu.
I remember when this vision started in Africa, it was started with one person called Edila Ban.
Ulianza na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Edina Bale. Huyu ndiye alianzisha kanisa la Nzambe Malamu.
He started the Church of Nzambe Malamu.
Ndiye alianza revival.
He started the revival.
Revival ikaenea Kongo mzima.
The revival went through the whole Congo.
Revival ikavuka mpaka Rwanda.
The revival went to Rwanda.
Revival ikaendelea mpaka Burundi.
It went to Burundi.
Revival sasa imefika Amerika.
Now it's in America.
Haleluya.
Amen.
Lakini ilikuwa ni mtu mmoja aliyekuwa amesimama.
But it was one person who had started this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu sema na sisi tunaweza.
Say that we're also able.
Siku ile kulikuwa makanisa, lakini yale makanisa ambayo mnayajua yalikuwa yakiimba hizo nyimbo za zamani, wakiimba wanashuka upande huyu, wanateremsha kichwa upande huyu, na ukisahau unashtuka umelala.
That day there were churches, but those churches that you know, they were singing those songs long ago. When they sing, they go this side. When they sing, they go this side. And when you forget, you find yourself sleeping.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama unaona watu wanacheza wanamwimbia Mungu wameamka, ni kwa sababu kuna mtu alianzisha uamsho na uamsho kaenea.
But if you see people dancing and singing for God, it's because there was that one person that started that vision.
Na nyinyi uamsho mnaanzisha mahali hapa, na hiyo hautakoma hapa.
And you, the vision that you started here, it won't stop here.
Utavuka mipaka ya Amerika na utaenda mbali sana hata mipaka yote ya dunia.
It will go through all states of America, and it will go very far.
Kanuni ya kwanza ya uamsho ni lazima kwanza wewe ukuwe umeamka ili uweze kuamsha wengine.
The first sign of it's a must that you are awake and then you're able to wake other people up.
Hilo ndilo tatizo. Haleluya.
Amen.
Maana tumeona wengi wameanza vikundi vya uamsho na katikati wameanguka,
We've seen many people that have started waking other people, and in the middle they failed.
hawakuendelea.
They never went forward.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kirundi wanaita nini?
What do they call that in Kirundi?
Umubyuro. Kwa Kiswahili
In Swahili?
ni uamsho. Kwa Kiingereza Revive. Haleluya. Sasa kuna saa tu ya Kiingereza tunajua tu. Revival nake ni uamsho.
Revival.
Haleluya.
Amen.
Tunaona wengi walioanza mbyuro lakini hawakuimaliza.
We have seen many people that have started a revival, but they never finished it.
Haleluya.
Amen.
Kuna kanisa iliyokuja hapa kutuamsha,
There is a church that came here to revive us from Pennsylvania.
ilitokea ng'ambo ya Pennsylvania. Hapa kulikuwa hakuna lugha, hakuna unabii.
There was no languages, or we never had prophets.
Siku ile ndio tuliviona hapa.
We saw those things that day.
Haleluya. Na ilikuwa uamsho wa ajabu sana.
Amen. And it was a very strong revival.
Leo wako wapi?
Where are they today?
Wengine waona kwa Facebook sasa wanavaa uchi.
I've seen some of them on Facebook.
Mpaka najiuliza hawa ndio watoto walikujaga kutuamsha hapa.
They're naked. I started asking myself, are these the kids that came to revive us?
Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukamwamsha mtu kama wewe unalala.
You cannot revive someone if you're still sleeping.
Haleluya. Ni lazima nyinyi wote mtalala.
Amen. It's a must that all of you will go to sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ili uamshe mtu ni lazima wewe uwe uko macho.
In order for you to revive someone, you have to be awake.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na tusipoamka tusitarajie lolote, tutagwama.
And if we don't wake up, don't expect anything. We're going to get stuck.
Na kama kweli kweli imetokana na roho zetu, lazima tuamke ili uamsho wetu uende hata uvuke mipaka ya Marekani.
And if it's true, it's coming from our heart. We have to wake so that our revival can go to other places.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna mambo mawili yanayozungumziwa sawasawa, lakini tafsiri ya mambo haya ni tofauti.
There are two things that are said the same way, but two different explanations.
Haleluya. Jambo la kwanza, kulala usingizi wa mwili na kulala usingizi wa kiroho,
The first thing, sleeping spiritually and physically.
si vinafanana?
There are two things.
Haleluya.
Amen.
Usingizi wa mwili unasababishwa na mchoko wa mwili.
When you sleep physically, it's because you're tired.
Wakati mtu ametumika kazi mingi sana, wakati mtu ametembea safari mrefu, na inafika wakati amechoka,
When someone works a lot, someone goes to a long trip, and it's time that they're tired.
anapokaa kwenye kiti anasinzia.
When they sit on the chair, they go to sleep.
Haleluya. Na wengi wanasema amechoka.
Amen. And many people say they're tired.
Wengine hata wanamwambia msimwamshe, mumwache tu alale, hata chakula hatakula kwa sababu amechoka.
And other people say, don't wake them up, let them sleep. Even food they won't eat because they're tired.
Haleluya.
Amen.
Na mchoko huyo wa mwili unamalizika na kupumzika.
And the physical, you finish it by resting.
Haleluya.
Amen.
Lakini usingizi wa kiroho,
But spiritual sleepiness,
haleluya, usingizi wa kiroho unaletwa na mchoko wa nafsi.
amen. Spiritual sleepiness, it's brought by being tired from the spirit.
Haleluya.
Amen.
Nafsi iliyochoka,
When your spirit is tired,
nafsi ambayo haistahimili tena majaribu.
your spirit that cannot take temptations anymore.
Huu ndio usingizi wa kiroho.
This is the spiritual sleepiness.
Ni rahisi sana kutambua kwamba mtu amesinzia,
It's very hard to know that this person is sleeping, if it's physical or spiritual.
ikiwa ni kiroho, ikiwa ni kimwili. Hii haihitaji hata maono.
That does not even need vision.
Haleluya.
Amen.
Kusema nijue kama mjakazi wa Bwana hapa analala, hainiombe nipate maono.
To know that the servant of God is sleeping, it doesn't need me to get a vision.
Nitamwona akilala, nitajua amelala.
I'll see her and I'll know she's sleeping.
Na kusema nijue ya kwamba mmepatwa na usingizi wa kiroho, hainiombe maono.
But to know that you're sleeping spiritually, it doesn't need a vision.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa macho wazi nitajua kwamba mumelala.
Even by my eyes, I'll know that you're sleeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Mungu akitaka anawezi kupatia maono.
And when God wants, He can show you.
Na zaidi sana watu wengi wanasema akimwota mtu amekufa, wa wengi wanapana hiyo ni tafsiri ya usingizi wa kiroho,
And many of us, when they dream someone has died, many people say that person is sleeping spiritually.
amekufa kiroho.
They say that they've died spiritually.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanapana tafsiri kulota mtu iko uchi.
Other people say dreaming someone naked,
wanasema hiyo ni usingizi wa kiroho.
it means that's spiritual sleepiness.
Haleluya.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja akaomba Mungu amfunulie kanisa.
There is a pastor. He prayed for God to reveal the church to him.
Bwana nifunulie kanisa hili, nijue hali ya kanisa hili.
God revealed this church to me so I can know how the church is doing.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akamfunulia kanisa.
And God revealed the church to him.
Na mchungaji alipoona kanisa kimaono,
And when the pastor saw this church,
alikuta kanisa lote liko uchi.
he saw that the whole church was naked.
Haleluya.
Amen.
Lakini ilikuwa ni kanisa ambalo linakusanyika, ni kanisa ambalo linaomba, lakini lilikuwa liko uchi.
But it was a church that used to gather, a church that was praying, but the whole church was naked.
Na alipoona mchungaji ndiye alikuwa amejaribu jaribu kuvaa tu vitu, lakini nato wapi avikamate.
When the pastor saw that, the pastor had something on, but it was still not enough.
Haleluya.
Amen.
Alafu yeye mwenyewe alipojiona
And when the pastor himself saw himself,
akajikuta amevaa ka t-shirt kanafikia hapa, pasi ingine kote ni wazi.
he saw himself wearing a crop top. Everything else was naked.
Haleluya.
Amen.
Nasema yeye mwenyewe akapata aibu.
He said he was very embarrassed.
Unajua mtu wa ndani ni kama tu mtu wa nje.
You know somebody from outside,
Mtu wa ndani anaweza kupata aibu,
an inside person can get embarrassed,
anaweza kunungunika
can get sad,
na anaweza kuumia.
can be hurt.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana watakaoenda jehanamu,
That's why people who are going to hell, this physical body will not be there, but it will be your spirit that is an inside person.
hii mwili haitakuweko, lakini itakuwa ni nafsi ambayo ni mtu wa ndani. Watasikia hayo majeraha ya jehanamu, wataisikia hayo moto ya jehanamu, maana huyo mtu wa ndani anasikia tu kila kitu kama mtu wa nje, ana masikio, ana macho, ana kila kitu.
When they hear about the hell, when they hear about the fire in hell, because the inside person feels everything like the outside.
Haleluya.
Amen.
Na alienda kutazama katika kanisa, kulikuwa msichana mmoja peke yake ambaye alikuwa amevaa kanzu nyeupe.
And he looked through the whole church, there was only one girl that was wearing a white dress.
Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa mzima.
Through the whole church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza kuona watu wako smart, wamevaa vizuri, wamejitiatia vitu, lakini katika ulimwengu wa roho mbingu zinaona wako uchi.
You can see people looking very good. They're dressed very well. They have put things on themselves. But in the spiritual world, the heaven sees them naked.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni tafsiri ya usingizi wa kiroho.
The interpretation of sleeping spiritually.
Na tumesema tafsiri nyingine ni kulota mtu amekufa.
And we say the other interpretation is dream someone dead.
Lakini tafsiri sahihi ya kulota mtu amekufa ni kusema uhusiano wako na huyo mtu unaenda kutengana.
When you dream someone dead, it means that
Ukiota mtu amekufa ni kusema uhusiano ulio katikati yako na mtu huo unaenda kuisha.
if you dream someone dead, it means the communication between you and that person is going to get over.
Hiyo ndio tafsiri sahihi. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mke wangu alilota ndugu mmoja amefariki,
There is one time my wife dreamed one of our friends was dead.
na akaingia maombi akamwombea.
She started praying and prayed for them.
Haleluya.
Amen.
Alipoota tu ya pili akakuja akaniambia, mara hiyo nimelota ile ndugu amekufa, tumemzika, tunamfunika.
When she had the second dream, she said, I had a dream this person died and we buried them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi nikajua kama mahusiano yao wawili inaenda kukatika.
I knew their communication is going to end.
Na ilikuwa hivyo.
And it was like that.
Na yeye anajua mpaka leo ilikatika.
And she knows until today. It was ended.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni tafsiri sahihi ya kuota mtu amekufa.
That's another interpretation of dreaming someone dead.
Ukiota mtu amekufa,
If you dream someone dead,
omba Mungu ile hewa ya kuwatenganisha iipite mbali.
pray to God that that spirit to bring you apart stays far away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Connection iliyokuwa katikati yako we naye inaenda kuvunjika.
The connection that was between you two is going to end.
Haleluya.
Amen.
Kitu kinachovunja connection,
One thing that breaks a connection,
kile kinachovunja connection
that breaks connection
katikati ya mtu na mwingine, zaidi sana katikati ya Wakristo na wachungaji.
between one person and the other, are usually between the Christians and the pastors.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati kanisa linaanza kuteta wachungaji wake,
It's when the church starts talking about the pastors,
connection inakatika katikati yao.
the connection starts getting away.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mjihadhari sana kuteta ama kusema vibaya kwa ajili ya viongozi wenu.
For that, be very careful. Gossiping or talking bad things about your leaders.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana utakutana watumishi wengi
That's why you find many pastors,
wakiwa kanisani miujiza inapotea, lakini wakienda nje wanafanya miujiza ya ajabu.
when they're at church, miracles disappear. But when they go outside, they do very big miracles.
Ni kwa sababu kunawezi kuwa connection zimekatika katikati yao na waamini.
It's because their connection with the believers is very little.
Haleluya.
Amen.
Na kama we ni mtu wa kuwateta watumishi wa Mungu, hata wakombea utapona, maana hiyo connection haiko.
And if you're a person who talks about your pastors, even if they pray for you, you won't be healed.
Hata wakombea utapata muujiza.
You won't see miracles.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna mambo mengi tunaanguka ndani tusiyoyajua.
I know there are many things that we fell into without knowing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mnafikiri watumishi wa kanisa ili hawana mamlaka na uwezo, nguvu za miujiza?
Do you think that your pastors in this church, they don't have power?
Hebu sema ziko.
Say they do.
Haleluya.
Amen.
Si waliwahi kuombea mlemavu hapa akatembea na katupa kinywa?
One time they prayed for
Bwana Yesu asifiwe.
a lame person and they got healed.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni hatari sana.
For that is very,
Na hiyo ni alama moja ya kanisa kulala kiroho.
and that's one sign that shows the church is sleeping spiritually.
Ama niwaulize hili jambo.
Let me ask you something.
Kuna mtu aliyefanya neno mbaya lolote juu ya mtumishi wa Mungu akapata amani ndani ya Biblia?
Is there somebody in the Bible that did something wrong to the pastors and they lived a good life?
Hakuna hata mtu mmoja.
No one.
Haleluya.
Amen.
Elia alikuwa anaenda Karmeli kuomba kila siku, na wavijana walikuwa wanatoka mitaani kumsumbua.
Elijah went to Carmel to pray every day. And there are some youth that used to come and disturb him.
Madubu yalitoka porini yaliwararua wote.
Bears came from the forest and ate all of them.
Huyu alikuwa ni Elia mtumishi wa Mungu.
He was a servant of God.
Haleluya.
Amen.
Debora alitafuta kumtania Musa.
Deborah wanted to disturb Moses.
Ni Debora, dada ya Musa, Miriam. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Musa alikuwa ameoa mwanamke mweusi.
Moses had married a black wife.
Nini iliyompata Debora?
What happened to Deborah?
Aliwaza ni kaka yake tu atamtania, watafahamu zaa naye.
He thought he was just joking with her brother.
Mungu alimpiga ukoma.
God put her into a coma.
Haleluya. Na akatengwa mbali ya mji siku 7.
And she went away from the community for 7 days.
Akapeleka katika jangwa.
She went into the jungle.
Unajua jangwa ni mahali pa kifo.
You know, a jungle is a place to die.
Haleluya.
Amen.
Huko kuna mchanga mingi sana, inaweza kukufunika ukakufa. Kuna jua kali linaweza likakuwa kwa mara moja. Kuna wanyama wenye sumu wakali.
In the desert, there are so many dangerous things.
Kuna mpepeo wa ajabu, unaweza ukamaliza uzima wako.
There are strong winds that can finish your life.
Haleluya.
Amen.
Akaombewa rehema.
She was prayed for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Herode akajisikia ni safi kuua watumishi wa Mungu.
Herod thought it was very good to kill the servants of God.
Alimuua Yakobo, akamweka Petro ndani ya gereza, akakikata kichwa cha Yohana.
He killed Jacob. He put Peter into a jail. He cut John's head.
Nini kiliompata Herode?
What happened to Herod?
Haleluya. Alifariki na vidudu vikitoka ndani ya mwili wake. Alioza kama wajamzika.
He died and insects were coming out of his body.
Hapo hapo akaoza.
At that time,
Hakupakwa marashi ya ufalme. Haleluya.
amen.
Huyo ni Herode. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mfalme amani.
King Amon,
Anamziaki mtumishi wa Mungu nani tena huyu? Naboti. Anatafuta kumnyang'anya shamba yake.
he wanted to take away Naboth's farm.
Nitakubadilishia na shamba lingine.
I'll give you another farm.
Haleluya.
Amen.
Naboti akakataa. Alipoenda kwa Jezabeli, Jezabeli akasema nini mfalme?
Naboth refused. When he went to Jezebel, Jezebel said, "What's wrong, king?"
Naboti amenyima shamba la mzabibu.
He said, "Naboth has refused to give me the farm."
Kaa, kula, tulia. Naboti ni kitu gani? Mimi nitakupa shamba hilo.
She said, "Come down, I'll give you that farm."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu akasema hapo hapo, damu ya Naboti ilipomwangika, imbwa zitaramba damu yako hapo.
God said, when this person dies, the dogs will lick your blood.
Haleluya.
Amen.
Naamani, kwa sababu ulikuwa siri moja na mke wako Jezabeli, nawe hivyo hivyo.
He said, because you had one secret with your wife, it's going to happen to you like that.
Naamani akalia. Ni Naamani? Hapana. Ahabu. Haleluya.
It was Ahab.
Ahabu.
Alimulilia Mungu.
He cried to God.
Mungu akasema, kwa mtumishi wangu siwache lipite hivyo.
And God said, because of my servant,
Wewe na kuepusha, lakini litapata mtoto wako.
I'll leave you alone, but it will happen to your child.
Haleluya.
Amen.
Nawaambia hii kwa nini?
Why am I telling you this?
Maana mnajitwika mizigo mizito na mnajiingiza ndani ya mitego ambayo mtaweza kuitoka ndani.
Because you put yourselves in big traps that you won't be able to get out of.
Haleluya.
Amen.
Hata ametenda makosa atajijua na Mungu wake.
Even if they do something wrong, they will know themselves with their God.
Si Mungu anasema wewe ni nani mhukumu mtumishi asiyokuwa wako?
God says, who are you to judge my servant?
Kitabu cha Warumi.
The book of Romans.
Haleluya.
Amen.
Hata umelikuta katika ujambazi ama uzinzi, wewe tu muombee rehema hiyo tu, na ukiweza kumshauria mshaurie, ingine achia Mungu.
Even if you just pray for forgiveness. And if you're able to give them advice, advise them.
Hata ile naonaka iko litumishi ya Mungu ili nilisemaka toka zamani. Mimi nilikuwa naonaka tu kwa kata mtumishi wa Mungu huyu.
I've always said it, that's not a servant of God.
Wale utanaka na Mungu likuwaka.
When they met with God, were you there?
Nilikuwa nasemaka tu.
I used to say,
Haleluya.
Amen.
Si Mungu anasema hata akianguka mara saba atamsimamisha.
God said, even if they fell 7 times, he will wake them up.
Sasa yako gana watumishi wa Mungu. Haleluya.
What's wrong with you?
Ambia jirani yako acha kuteta watumishi wa Mungu.
Tell your neighbor, stop talking about the servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwagusa umemgusa Mungu peke yake.
If you touch them, you've touched God himself.
Haleluya.
Amen.
Mtusomee Isaya 57:10.
Read Isaiah 15.
Na mwingine atusomee kitabu cha Warumi 13:11.
And somebody else read Romans 13:11.
Ashuke hapo chini. Hapo ndipo tunataka kusimama sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninataka kujaribu kuongea na nyinyi vitu vya ndani ndani ambavyo kuna vitu vingi vinavyoyapiga maisha yenu, lakini hamvijue namna gani mmeviingia ndani na hamjue namna gani ya kuvitoka ndani.
I want to try and speak to you about inside things. That there are many things that fight your life that you don't even know about, and you don't even know how to get out of it.
Haleluya. Nataka lazima kila mtu aje kujitambua sehemu yake ni wapi anasimama na vile alivyo.
I want each person to know where they are and how they are.
Haleluya. Ndio maana na kanisa linapigwa, lakini alijua liondoke namna gani.
That's why you see the church struggling, but they don't know what's happening.
Kanisa linaomboleza siku kwa siku, lakini hawabadiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiukata mti usifikiri umeumaliza, lakini ukiukata ongoa na mzizi wake, hapo umeumaliza.
Because when you cut a tree, don't think you finished it. But when you cut it, take the roots too.
Haleluya.
Amen.
Mtusomee.
Read.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema, hapana matumaini. Ulipata kuhuishwa nguvu zako, kwa sababu hiyo hukuugua. Tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu, hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi, wala hukuweka hayo moyoni?
Some katika jina la Yesu. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Amena.
Soma na kufuata.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Read the next verse.
Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Amina.
Endelea tena, fuata ingine. Tuone ile matendo ya giza anasema tuvue.
Kama ilivyo usika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumesema ya kwamba kanuni ya kwanza ya kuamsha
We've said the first commandment for revival,
ni inabidi wewe uwe umeamka.
it's a must that you are awake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama kanisa hili linaenda kuwa kanisa la uamsho,
If this church, it's going to be a church of revival, let me change this word.
acha nibadilishe neno hili. Kanisa hili ni kanisa la uamsho.
This church, it's a church of revival.
Haleluya.
Amen.
Bwana, sawasawa vile maneno yetu yalivyo, sawasawa vile Mungu anatenda.
Because according to the way the words are, that's how God wants.
Nikisema kama ni kusema haliko, lakini nikisema ni kanisa la uamsho, ni lazima linaenda kuamsha walio wengi.
If I say if, it means it's not there. But if I say it's a church, it's a must that is going to revive many people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika hiyo Waroma 13:11 tunasikia hapo ni mtumishi wa Mungu Paulo iko nazungumza na kanisa la Roma.
In Romans 13:11, we've heard that's a servant of God, Paul. He's talking up to the church of Rome.
Haleluya.
Amen.
Na kupitia andiko inatuonyesha ya kwamba hili kanisa lilikuwa limekwisha kulala usingizi.
And through the word, it shows us that this church was sleeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo anazungumza na kanisa, iko na njia kanisa la Roma, eti mkijua ya kwamba hii saa ni saa ya kuamka.
Now Paul speaks to this church. He tells this church of Rome, if you know that this is time of revival, and because our salvation is coming near according to the way we were saved.
Haleluya. Maana wokovu wetu umekaribia kuliko vile tulivyokuwa tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, hili linatuonyesha ya kwamba Paulo yeye tayari alikuwa iko macho, alikuwa amekwisha kuamka.
The first thing, it shows us that Paul was already awake. He was already awake.
Ndio maana naye analiamsha kanisa.
That's why he's also reviving the church.
Kama haujakuamka huwezi ukaamsha wengine.
If you're not awake, you cannot revive others.
Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa amekwisha kuamka tangu zamani, alafu analiangalia kanisa la Roma limekwisha kulala, na kuna vipengele fulani fulani Paulo alivyovisema hapo vilivyokuwa vimeonyesha kama kanisa la Roma lilikuwa limelala.
Paul was already awake. Now he's preparing for the church of Rome that was already sleeping. There are certain things that he said that show the church of Rome was sleeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu sitaenda sana kimaandiko, lakini kuna vipengele ama mambo fulani fulani yanaweza yakakuonyesha kama kanisa kabisa limekwisha kulala.
Because I'm not going through the word, but there are certain things that can show you the church is sleeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kipengele cha kwanza, wakati kanisa limechoka kimaombi,
And the first thing, when the church gets tired of praying,
ile ni alama moja ya kulala usingizi.
that's the first sign of sleeping.
Ulikuwa unaomba asubuhi, ulikuwa unaomba mchana, ulikuwa unaomba usiku, unaanza kuomba limoja.
You used to pray in the morning, you used to pray in the afternoon, you used to pray at night, and now you pray one time.
Haleluya.
Amen.
Tambua ya kwamba tayari wewe usingizi wa kiroho umekuja kukunasa.
Just know that already you are sleeping spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia ya kwamba usingizi wa mwili unaisha na kupumzika kwa mwili, lakini usingizi wa kiroho unaisha na maombi.
I've told you that physical sleepiness gets away after the body rest. But the sleepiness, it gets away with prayer.
Ni vitu viwili vilivyo tofauti.
These are
Ukisema unaenda kupumzika kwa sababu nafsi yako imechoka, hata huwezi ukapumzika.
if you say you're going to rest because you're tired,
Haleluya.
amen.
Ndio maana wengine unajilaza tu kufunga macho, unajikuta uko kwa makaburi, unajikuta uko unatupa mashimo, kunatumbukia huku unalalamika umekosa msaada.
That's why sometimes people just sleep a little bit.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu pumziko la nafsi haliko katika usingizi. Pumziko la nafsi inapumzika na maombi.
Because spiritual rest is not sleeping, it's in prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ukikosa maombi na kata network yako wewe na Mungu.
If you don't pray, it cuts the network between you and God.
Haleluya.
Amena.
Mtu aliye mtu wa maombi kila mara anakuwa na ibada pamoja na Bwana.
A person who is a prayerful person, every time there's,
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ukiona maombi yamekatika ndani ya maisha yako, ibada wewe pamoja na Bwana imekatika.
if you see that prayer doesn't it means that the connection between you and God.
Haleluya.
Amena.
Mtu aliye na maombi anatembea na Mungu na anakuwa pamoja na Mungu.
A person who is walking always with God.
Mtu aliye na maombi anafunuliwa siri mingi za kiroho kuliko wale wasio na maombi.
Amen.
Mtu aliye na maombi anaingia mahali angeweza kuingia.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Ukiona kanisa limelala, kanisa limepungukiwa maombi.
When you see that the church is, it means the church doesn't pray anymore.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Hawezi ukaingia.
You cannot go.
Mtu wa maombi, maombi anatia kibambazi katikati yako wewe na jaribu.
A prayerful person, prayer puts a wall between you and temptation.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Daudi akasema hata maji mazito yanaweza yakafurika, lakini hayataifikia hema yako, maana maombi yale yanaweka kibambazi, ubaya hautakupata.
David said, Even hard waters can come, but they won't come to your house. Because the prayers, it puts a wall. Nothing bad will happen.
Haleluya!
Amen.
Najueni kila mara mnapofanya hatua na kusema tunasimama, kuzimu nao wanasimama.
And just know every time you take a step and you say we are standing.
Haleluya, wanasimama.
Amen. They stand too.
Ukisema mnaanza uamsho, huko wanaamuka, mnawaamusha.
When you say you've started a revival, they also wake up. You wake them up.
Haleluya!
Amen.
Na pasipo kusimama katika maombi, mnapigwa mwereka haraka.
And without standing in prayer,
Haleluya!
amen.
Hamwezi mkastahimili, hamwezi mkaifikia malengo, hamwezi mkaenda nafasi, maana mnatangaza vita rasmi na shetani.
You cannot succeed. You cannot move because you're fighting a battle with Satan himself.
Haleluya!
Amen.
Unajua Biblia inasema ya kwamba na hizo nyakati za mwisho shetani atafanya kazi kwa kasi ya juu sana, na hata atawapotosha waliokuwa wateule.
You know the Bible says in the end, the devil will do very, very big things. And even he will, that's not an easy thing.
Hili sio jambo la rahisi. Haleluya!
Amen.
Watu mliowajua wameokoka, watu mliowajua wanaenda mbinguni, watu mliowajua kwa majina makubwa makubwa, mliowajua kama ni wachungaji, mliowajua kama ni mabishop, mliowajua kama ni wachakaji, mliowajua kama ni manabii, mliowajua kama ni waevangelisti, mliowajua kama ni mitume.
People who knew that were saved, people who knew they were going to heaven, people that you knew with big names, that you knew they were pastors, that you knew they were bishops, you knew they were servants of God, you knew they were prophets, you knew they were evangelists, you knew they were servants of God.
Biblia inasema siku hiyo hata wale tunatawapotosha.
The Bible says that day,
Haleluya!
amen.
Hamwezi mkastahimili pasipo kuomba.
You cannot succeed without praying.
Paulo akasema ya kwamba mimi kwa lugha nilinena zaidi, hata kufunga nilifunga zaidi.
Paul said that in the language I spoke, even fasting I fasted.
Huyu alikuwa ni shujaa wa maombi katika watu walio na rekodi ya kuomba sana kibiblia.
This was a servant in prayer. In people who have record praying in the Bible, Paul was among those people.
Paulo yuko katika wale watu waliofunga hata siku 40.
People who fasted even 40 days.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa shujaa wa maombi, na kwa ushujaa huo Paulo aliamka, alikuwa macho.
He was a soldier in prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hamuwezi mukaendeleza ili kundi la uamsho pasipo kukesha kwa maombi, maana mutatekwa upesi sana.
You cannot succeed with this revival if you don't pray, because you'll be beaten very easy.
Ndio maana wengi wameanza wa kuenda nafasi.
That's why others have started to fail.
Haleluya.
Amen.
Sikastele lipita
Last Saturday, I woke up very early.
kawai asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo habari ziko moto moto. Uamsho, uamsho, uamsho.
The White Revival was on fire.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia ni mama, vipi twende sasa zimeenea.
I told my wife, let's go.
Si unajua na miradi ingine kuna watu nangoja hapa.
It's time. There are people that I'm waiting for here.
Haleluya. Mimi niwasha gari
Amen. I turned on the car and I left to here.
mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo zimeenea saa 4.
It was 10 a.m.
Nafika hapa ziko nakosa dakika kidogo kidogo nagonga saa 4.
I reached here, it was only a few minutes to 10.
Haleluya.
Amen.
Nilimkuta shujaa mmoja.
I found one soldier here,
Naye ni mama kiongozi wa maombi, alikuwa amezeka.
and that was the leader of prayers.
Alikuwa na Helene.
And she was with Helena.
Nikakaa
I sat.
kidogo nikamwona shujaa mwingine anaezeka.
In a few minutes, I saw another soldier, and that was Mama Maska.
Naye ilikuwa ni maska. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hapo sasa zimegonga, zimeenda saa 4 na gonga.
But at that time, it was 10 and it was past Maombi time.
Zimeshavuka saa ya kuanza maombi. Kidogo nikamwona mama kiongozi anaezeka.
A few minutes later, I saw Mama Roseanne.
Haleluya.
Amen.
Nikasema ndio kanisa litamsha hili kweli.
I said, is this the church that is going to revive other people?
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna uamsho kweli.
Is there a revival here?
Unajua kuna vitu vingine tunavifanya tu tuone kama mnachokisema kweli mnachihakikisha.
You know, there are some things that we do just to see if what you say, you're really doing it.
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki mtumishi wake Mchungaji Sungura.
May God bless his servant Sungura.
Alikuwa amekesha kwenye kazi mpaka asubuhi, lakini hakulala na kapitia kuchukua watakatifu wengine kuwaleta kanisani kwa maombi.
He worked till morning, but he never slept. He went to bring other people to come to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Umchapie makofi.
Clap for him.
Haleluya.
Hata mimi nikamwambia pasa utaanguka siku moja mu maombi.
I even told him, Pastor, one day you're going to fail in prayers.
Haleluya.
Amen.
Akanitia matumaini sasa, nikasema kuna kanuru
He gave me hope, and I said there is some light, just a little light that is shining.
kadogo kako na angaza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Uamsho. Bwana Yesu asifiwe.
The Church of Revival, praise God.
Haleluya.
Amen.
Pasipo maombi
Without prayer,
hatuende fasi.
we are not going anywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Paulo anasema ya kwamba muda umeendelea,
Paul said, the time is going,
siku umeendelea, usiku umeendelea
the night has gone,
na asubuhi ni karibu.
and the morning is near.
Wokovu wetu umekaribia kuliko vile tulivyookoka.
Our salvation is coming near.
Haleluya.
Amen.
Na atanipatia tafsiri ya ifasi.
Who can give me the interpretation of that?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa anaongea na watu gani? Wapagani.
Who was Paul talking to? Pagans?
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaongea na watu gani?
Who was he talking to?
Wapagani ama Wakristo?
Pagans or Christians?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema kwanza Wakristo ambao walikuwa ndani ya kanisa.
We're going to talk about the Christians that were in the church.
Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa ameokoka, alikuwa kuokoka.
Was Paul saved or not?
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini tena anasema wokovu wetu unakaribia na ijapokuwa watu walikuwa wamekwisha kuokoka?
Why is he saying that our salvation is near, yet the people were already saved?
Ina make sense, I make sense.
Does it make sense or not?
Haleluya.
Amen.
Wokovu wetu ni karibu.
Our salvation is near.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Paulo alijaribu kutupatia utaratibu wa wokovu.
Paul was trying to give us the,
Bwana Yesu asifiwe. Maana wokovu tunaupata katika aina tatu.
because we get salvation in three ways.
Kuna wokovu wa kwanza ni kumwamini Yesu Kristo.
The first salvation is believing Jesus Christ.
Kitabu cha Waroma 9.
That's Romans 9.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 10 kama sidanganyike.
A verse 10.
Kuna wokovu wa pili, tunatolewa katika ulimwengu wa giza.
There is the second salvation. We get out of the darkness.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Maana nyote mlikuwa chini katika ulimwengu wa giza, nimewatoa huko.
Because all of us were under the darkness, I've taken away from you.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndiko tunapewa identity ya kuwa watoto wa Mungu.
And that's where we get the identification of being the children of God.
Haleluya. Kuna wokovu sasa watatu ndio inatuingiza mbinguni, ni wokovu wa kukombolewa na dunia hii.
There is the third salvation that takes us to heaven. The salvation being saved from this world.
Haleluya. Na hapa ndiko Wakristo wengi wameangushiwa.
And this is where many Christians fail.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana Wakristo wengi wanadai wokovu wa kwanza.
Because many Christians, they get the first salvation.
Haleluya. Tumeokoka, tunaenda mbinguni.
We have been saved, we are going to heaven.
Uzinzi hauache, ulevi hauache, uongo hauache, fitina hauache, kiburi hauache, madharau hauache, chuki hauache.
You are still doing sexual immorality. You're still lying. You are still proud of yourself. You don't stop disrespecting people. You're still hating people.
Tumeokoka, tunaenda mbinguni.
But you say you are saved, you're going to heaven.
Asubuhi umetubu, magharibi umetubu, kesho yako umetubu, ni yule yule tu. Ni kama jua linalomwangiwa maji halibadiliki.
You're still the same person every day. You don't change.
Haleluya!
Amen.
Wakati tunakwisha kuokoka, wakati tunakwisha kugeuza kuwa wana wa Mungu, Biblia inasema sasa tupambane na dunia.
When we get saved, when we change to be the children of God, the Bible says, let's fight with the world.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tupambane na dunia.
Let's fight with the world.
Kuna mengi tunaenda kutana naye.
There are things that we're going to find.
Ndio maana inasema Biblia, walio wasujaa ndio wataingia mbinguni. Ndio maana Biblia inasema tunaingia na nguvu.
That's why the Bible says the soldiers will enter heaven.
Ni wakati wa mapambano.
It's time to fight.
Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako umepambana kiasi gani?
Tell your neighbor, where have you fought?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna kauli hii inakubaliwa kwa shetani lakini haikubaliwe kwa Mungu.
You know, there is something accepted by the devil, but it's not accepted by God.
Kwa shetani inakubaliwa, mtu wa nia mbili shetani anampokea. Mguu mmoja uko kwa Mungu, ingine uko kwa shetani.
Satan accepts, praise God.
Ndio maana lazima kanisa liamke.
Kesheni, maana mjue siku wala saa. Ni wale wanaokesha watakaonyakuliwa, ni wale wanaoifanya ibada na Bwana, ni wale wanaoungana na Bwana siku kwa siku kimaombi.
God said to pray because you don't know the time. Those who pray with God every day as one service.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na watu wengi wanajifanya kuwa busy, I'm busy, you know, they come back, you know.
And many people make themselves busy.
Hiyo Kiingereza hapo inaenda kuisha na itakusaidia.
Ni kweli.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni nani anajua busy yenyewe inakuwa katika ikulu, katika ufalme?
Amen.
Daudi alikuwa mfalme.
David was a king.
Haleluya.
Amen.
Katika ufalme kunakuwa busy.
In the kingdom, there is
Alikuwa kama president. Kila saa president anakuwa busy.
a president is always busy.
Lakini Daudi akasema, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
But David said, I'll sit in the house of the Lord for the rest of my life.
Haleluya. I'm busy, you know, you know.
Amen.
Kiingereza kinaenda kuishi. Haleluya. Kiingereza kinaenda ko.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watu wanaokesha kimaombi ndio walio na ujuzi.
People who pray, they know.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu wa dunia unapishana na ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapata elimu ya kidunia, unapata madigrii, unapata madiploma, haina raporo na kiroho. Utakuwa na ufahamu wa hii dunia. Haleluya.
Amen.
Ufahamu wa roho unatoka katika roho, katika kukaa na Bwana, katika kukaa kimaombi, ndipo unaanza kupata ufahamu wa roho. Na Mungu akasema akili zote za dunia hii ni upumbavu mbele ya
Ya Mungu.
digrii zinakufanya kuwa busy. Masomo imekufanya kuwa busy.
Your degrees are making you busy.
Hautaki hata kujua.
You don't even get time.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kujidanganya ni vizuri,
Lying to yourself is good, but you've lied yourself very much.
lakini umejidanganya sana. Hata kujidanganya sio zuri, lakini umejidanganya sana. Kwenda hauendi mbinguni.
Even lying is not good, but you've lied to yourself.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulikuwa mashujaa wa maombi walioomba.
There were soldiers of prayer. They prayed.
Watu hao walitembea na Mungu.
These people walked with God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakina Danieli waliomba.
Daniel prayed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pata muda na Mungu, fanya programu na Mungu, acha mchezo.
Get time with God. Make a program with God. Stop playing.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiomba dakika 20 umesinzia, dakika 10 umeenda.
You pray 20 minutes and you're sleeping.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda pale kwenye mstari wa mwisho, Paulo sasa anaanza kutamka vitu vile vinavyoleta usingizi wa kiroho: usharati, ulevi, usengenyaji, wivu, majivuno.
When you go to the last verse, Paul starts speaking the things that bring sleepiness spiritually.
Hivyo vinaleta roho kukuwa mzito. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio mapambano tulio nayo siku hizi,
And these are the things that we're fighting these days.
vinaleta moyo kuwa mzito.
They make our hearts to be very heavy.
Haleluya.
Amen.
Na moyo kuwa mzito, ibada na Bwana inakatika.
And when your heart is heavy, your service with God is broken.
Network na Mungu inakatika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Nataka tumalize na hii Zaburi.
I want us to finish with this Psalms.
Zaburi 38 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Psalms 38. Psalms 38, verse 3 to 6.
Kwa Kiswahili asome mbio mbio.
Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa kama mzigo mzito, zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Amen.
Amen.
Endelea kidogo.
Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu.
Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako. Kuugua
Soma mstari wa 8 na kurusha nyuma kidogo.
nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako. Kuugua kwangu hakukusitirika kwako. Moyo wangu unapwitapwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kiswahili chake ni kigumu kidogo. Ya, ni kigumu kweli kidogo. Tarudilia. Kwa sababu dhambi zangu zimenifunika kichwa changu kama mzigo mzito kunishinda, vidonda vyangu vinanuka, vimeoza, nimepinduka na kuinama sana. Mchana kutwa ninakwenda nikiomboleza, kwa sababu viuno vyangu vinajaa homa, wala hakuna uzima katika mwili wangu. Mimi dhaifu, nimepondwa sana, nimeugua kwa sababu ya masumbufu ya moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Daudi.
This was a servant of God, David.
Daudi alikuwa ni shujaa wa maombi.
David was a prayer warrior.
Tena ni mtu mwenye alikuwa anajua kujipeleka sana mbele ya Mungu kuomboleza.
And he was a person who knew how to take himself to God.
Wakati alikuwa ameugua ametenda dhambi lolote.
Every time he sinned.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji wetu wabarikiwe sana.
May our singers be blessed.
Wametuimbia nyimbo nzuri sana.
They sang a good song.
Hiyo nyimbo ilikuwa ni Zaburi, na hiyo Zaburi ilitungwa wakati Daudi alikuwa amekamata Bathsheba mke wa Uria.
This song was Psalms.
Hii ilikuwa ni maombolezo ya Daudi. Na kanisa lilisha amka wakati waimbaji wanaimba ile nyimbo. Kanisa wanamaliza kanisa shuka kwa magoti, liko linaomboleza. Mwachapie makofi.
Amen.
Walituimbia mzuri sana. Hiyo Zaburi ilikuwa nzuri sana.
That Psalms was very good.
Haleluya.
Amen.
Nilisikia imegusa moyo wangu sana.
I felt that song touching my heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sijui Daudi alikuwa ametenda dhambi gani.
I don't know what David did here,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa ajili ya dhambi ya Daudi ilileta majeraha ndani ya moyo.
but because of his sin, it brought brokenness in his heart.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa Daudi ulijaa majeraha.
David, his heart was full of brokenness.
Na kwa sababu jeraha lake lilikuwa limekawia, liligeuka kuwa vidonda, hata likaanza kunuka.
It turned into wounds, and it started smelling.
Kuna majeraha mengine yamekawia yanaanza hata kunuka. Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako, lako lina muda gani?
Ask your neighbor, how long is yours?
Majeraha ni mengi, wengine wamesinzia, wamelala. Acha tuachie hapo.
Some people are sleeping. Let's stop here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Majeraha yake yalikuwa hata yameanza kunuka. Haleluya.
Amen.
Daudi anasema dhambi zilikuwa zimemfunika kichwa,
David said that the sins had covered his head.
hangeliweza hata kuinua macho mbele za Bwana.
He wouldn't even be able to open his eyes to God.
Haleluya. Moyo wako ulikuwa umepondekana, ulikuwa umekata ibada na Bwana.
His heart was very broken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema moyo wake ulijaa na homa. Haleluya.
Amen.
Wakati majeraha yamekuwa mengi, unaanza kujiuliza huyu ni Mkristo ama si Mkristo? Haleluya.
Amen.
Tuimbe haimbe, tuombe atuombe, twende kanisani siende.
When they say sing, they don't sing. Pray, they don't pray. Let's go to church, they don't go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua kuna watu hawatapataka jambo la kusema mbele za Mungu, ndio kizazi hiki cha leo.
There are some people that wouldn't even have a word to say in the presence of God.
Vizazi vile vilivyopita, vile vilivyomtafuta Mungu, ingekuwa siku ya leo hakuna hata mtu mmoja angesimama.
The old generation that looked for God, if they were today, nobody would even stand up.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimefuata dokumentari za makanisa zilizoanza, walikuwa wanakaa ndani ya udongo kama panya.
I've watched documentaries from old churches. They used to sit down in grass, and that's where they used to pray.
Huko ndio walikuwa wanaombea Mungu, maana walikuwa wanawindwa na wafalme wa waangamizi.
Because they were being attacked by kings to kill them.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo gari linakuja mpaka na kumulango yako na kubembeleza ndio kanisa wakatala.
But today the cars come to your house. Let's Go to church, you refuse.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Na wakati wale majeshi wafalme walikuwa najua hizo andaki zao ambao wanajificha huko chini, walikuwa na wafuata wanawawia huko,
In those days, the soldiers knew where they were hiding. They used to go there and kill them down there.
lakini walisimama.
But they stood.
Haleluya.
Amen.
Si tutaambiaka Mungu nini?
What will we tell God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Kila mara anatuambia nini sikuwapa.
Every time he asks us, why did I not give you?
Haleluya.
Amen.
Daudi anagundua ya kwamba dhambi aliitenda kwa ajili ya upumbavu wake.
David realized that the sin that he did because of his stupidness or foolishness.
Haleluya.
Amen.
Kumbe mambo yote tunayoyafanya yakipingana mapenzi ya Mungu tunaifanya kwa upumbavu.
It means everything that we do going against God, we do it out of foolishness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunayafanya kwa nini?
We do it because of foolishness.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inaongea juu ya wapumbavu na watu wenye akili.
And the Bible talks about the foolish and people with wisdom.
Inaongea juu ya watu wawili. Na Paulo akasema iweni kama watu walio na akili.
And Paul says, be like people who have wisdom.
Mtembee katika akili bali sio kama wapumbavu. Maana wapumbavu wanajikua katika mambo yasiyoijua.
The foolish people take themselves in things they don't know.
Haleluya. Hebu aje kunukuu wapumbavu, wazinzi. Sema ni wapumbavu. Semeni. Haleluya. Wasema uongo, wenye kusengenya,
People who lie, people who
Ni wapumbavu,
wenye kiburi,
gossip, people who are
ni wapumbavu,
wasio na adabu,
full of themselves, people who
ni wapumbavu, ni
wenye kutukana, wenye
disrespectful, people who are rude,
wapumbavu, ni wapumbavu, ni
majivuno, wenye kujiinua.
people who raise themselves.
wapumbavu.
Nasema sio tii. Haleluya.
Amen.
Eh.
Kumbe ni kwepesi sana wewe kutambua ya kwamba ninakaa na mpumbavu ama ninakaa na mtu mwenye akili.
It means it's very easy for you to differentiate if I'm sitting with a person with wisdom or they're foolish.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wanasema ya kwamba ukitaka kujua vinavyopiga maisha yako inalingana na vile ulivyokuja katika dunia, mlango gani ulioipitia.
You know, they say if you want to know what's fighting your life, it depends on how you came to the earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Na ukitaka ujue kama wewe uko upande wa wapumbavu, inalinganisha na vile ulivyokimbizana na wazazi wako.
And if you want to know if you're on the side of fools, it depends on how you go with your parents.
Haleluya.
Amen.
Mwenye hekima ndio atanisikia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anapozaliwa anakuwa mtoto wa baba na mama kuanza anapozaliwa mpaka miaka 12.
When a child is born, they belong to the mother and father. From when they're born until they're 12 years old.
Akieneza miaka 12 anaingia kumikono ama ya Mungu ama ya Shetani.
When they turn 12, they go into the hands of God or Satan.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa mnajua ile?
Did you know that?
Yesu aliacha wazazi wake alipoeneza miaka 12, na walipomtafuta akawaambia, haikunibidi niwe katika nyumba ya baba yangu.
Jesus left his parents when he was 12. And when they looked for him, he said, I'm in the house of my father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mtoto yuko mwaka 0 mpaka 12, hapo unamupa ushauri.
When the child is born until they're 12 years, you advise them.
Haleluya. Na ndio maana watoto wenu muwakomalishe katika Bwana, maana watakapofika miaka hii waamue kwa upande wa Mungu.
And that's why raise your children in God. Because when they come at this age, they will choose to be on the side of God.
Haleluya.
Amen.
Kwenye hii miaka 12
At 12 years old,
ndiko watoto wengi wanahatarikia.
that's when many children start getting,
Haleluya. Kwanza 12 20 ndio wasichana wengi wanapoteza ubikira wao.
starting from 12 to 20, that's when many girls lose their virginity.
Kwanza 12 20 ndio vijana wengi wanaanza kujifunza kuvuta bangi.
Starting from 12 to 20, that's when many boys start learning how to smoke.
Kwanza 12 20 ndio wengi wanaanza kujifunza kunywa pombe.
Starting from 12 to 20, that's when many people start drinking.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hii miaka unakuwa kwa Mungu ama kwa shetani.
And at this age, you're either on the side of God or Satan.
Mtoto aliye na akili asiye mpumbavu kwenye miaka hii anakuwaka upande wa Mungu.
A child who's wise and not a fool, At this age, they're on the side of God.
Haleluya.
Amen.
Inalingana pia kama alizaliwa na mzazi aliye na akili.
It depends if they were born with a parent who is wise.
Maana mzazi aliye na akili anakomalisha na kuongoza watoto wake katika njia ya Mungu.
Because a parent who has wisdom, they raise their children in the ways of God.
Haleluya. Ili watakapofikia miaka hiyo
Amen.
So that when they come to this age, they be on the side of God.
waamue kuwa upande wa Mungu. Kwa miaka hii mtoto anaomba mashauri, maana ukimpiga fimbo atakuitia hata polisi.
At this age, the child asks for advice. Because when you beat them, they'll call the police on you.
Haleluya.
Amen.
Mshauri.
Advise them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini maamuzi yanakuwa wapi? Iko kwa Mungu ama kwa shetani? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa kutambua upande ambao uko ndani inalingana na vile ulikimbizanaka na wazazi wako
Now, to know the side that you're on, it depends on how you were raised by your parents at that age.
mwa ile miaka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Watoto, Mungu ananisikia?
Children, are you listening to me?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alikuwa mtoto mtiifu ama alikuwa mtoto mwenye asikia yake?
She was a humble child, now they don't listen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo mzazi ndio anaanza kukagua huyu moya huyu
And that's when the parents start saying, this one,
Mungu tu.
huyu.
this one.
Huyu hata Mungu tu kweli.
Haleluya.
Amen.
Hiyo miaka.
That's the age.
Unakumbuka eh?
You remember.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ukiwa sasa umezaliwa na wazazi walio kwenye sehemu hiyo, hapo ndipo unaanza kuitwa majina yote ya wanyama wa mjini.
And if you're born with parents on that side, that's what
Haleluya. Utaitwa ng'ombe, utaitwa mbuzi, utaitwa paka, utaitwa nguruwe, utaitwa bata, utaitwa kila jina.
they'll call you a cow, a goat, a pig.
Haleluya. Tingisha kwa kichwa saa ya ng'ombe wewe. Hii mbuzi isikia wala ikusikia. Haleluya.
Amen.
Tembeza ile miguu saa ya bata. Haleluya. Utaitwa majina yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao wazazi wengi wanasumbuka. Mtoto anaenda shuleni, yeye ndiye wa mwisho. Huyu mtoto wa wewe kila sasa ulitaka ng'ombe afaulu kama watoto wengine.
Sinjo. Mhm. Moses ya.
Hao shuleni unakula tu makalamu, si kazi ya ng'ombe ni kukula. Haki tuende macho yako.
Ushampanga tayari jina. Huruma.
Haleluya.
Amen.
Na hapa ndio kunatokea laana nyingi.
And that's why we get so many of the curses
Na hapa ndio kunatokea vitu mingi mnavyoshindana navyo leo.
and the things that you fight today.
Na hamjue suluhisho lavyo.
And you don't even know the solution.
Haleluya.
Amen.
Maana kinywa cha mzazi kinapotamka kinaumba.
Because when a parent speaks, it creates.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kinaumba.
It creates.
Hivyo hivyo na kutamkia utakuwa hivyo hivyo.
When they speak, you will be that way, the way they speak.
Haleluya.
Amen.
Wakati watoto wengine wanakuwa mashindikana, kuna wakati wazazi wengine anatingiza na maziwa ulo ulo.
When other children fail,
Hivi tukiita wachawi tuwaombee kwa wa kwanza kupita hapa.
now if we call witches, come here.
Maana wewe ulichaukia watoto wako.
Because many of you bewitched your children.
Wengine wameitwa malaya, wengine wameitwa wamwizi.
Some have been called prostitutes, thieves.
Haleluya.
Amen.
Na ndio vitu mnapambana navyo siku ya leo.
These are the things that you're fighting with today.
Na ndio maana mna matatizo ndani ya maisha yenu.
And that's why you have problems in your life.
Na ndio maana wengine wameshindwa kuenda katika njia sahihi ya Bwana.
And that's why some of you have failed to go in the ways of God.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna mzazi alishasimama akiangwe kwenye madhabahu haya alete dhabihu yake na avunje maneno aliongeaka juu watoto yake.
And no parent has ever stood to come and bring a sacrifice to break all the things they spoke about.
Haleluya. Na nyinyi watoto mkisikia mama anaongea, usimwambie, maana utaongezewa laana zingine.
And you, your children, when you listen to mom speak, don't say anything because you will
Nenda pembeni mwambie ishindwe kwa jina la Yesu.
go on the side and tell me it fell in the name of Jesus.
Na nyinyi mnaniambia wengine Mungu sasa akiambia mbuzi kana vimba nako kana vimba.
Mtoto wa hekima huyu.
Some children, when they tell them God, they become very mad.
Mtoto wa hekima fanya hivi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Hivyo ndivyo vitu wetu wengi wanashindana navyo.
Those are the things that many people are fighting.
Haleluya.
Amen.
Ningeliongezea mambo mengi lakini juu ya muda siwezi.
I would have added on more things, but because of time I can't.
Lakini siku zitakuja, nataka tuingie kindani mpaka kila mtu ajijue vile alivyo.
But in the coming days, I want us to go deep until everyone knows the way they are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtu ajue namna gani atafunguliwa mbele za Bwana.
And everyone to know how they'll be free in the presence of God.
Hakika mtajikuta vitu vimoja vimekatika vimeondoka.
You find some things gone.
Ulikuwa unasema bongo, bongo ilishapotea. Ulikuwa kiburi, kiburi kisha.
You used to lie and now you don't lie anymore.
Ulikuwa wa chuki, chuki ilishapotea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana hauwezi ukaamsha wengine kama haujaamka.
Because you cannot revive other people if you do not revive yourself.
Hizo laana zilizo ndani ya maisha yako ni kama kamba inayokufunga.
There are curses that are in your life. It's like a rope that
Ukipiga hatua 5 kwa Mungu, shetani anakurudisha hatua 10 kwa shetani.
when you take 5 steps into God, take you behind 5 steps to
Haleluya. Ndio inasumbua watu. Leo mtu ni Mkristo, kesho ni mpagani wa jina.
Today someone is a Christian and tomorrow they're a pagan.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio maisha ya watu.
And this is the life of people.
Tangu aliokoka nenda uzee. Akipiga hatua 10 kwa Mungu, anapiga 20 nyuma.
When they take 10 steps to God, they take 10 steps back.
Haleluya.
Amen.
Lakini vinavyowasumbua ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tusimame kimaombi.
It's a must that we stand in prayer.
Lazima tushindane na ule mwovu.
We have to fight the devil.
Akipiga sisi tunamtimua kweli kweli.
Amen.
Haleluya. Simameni tu. Mchungaji alituambia kwamba mikutano inaenda kuwa mingi. Mwete mikutano mingi tuzungumze vitu.
The pastor told us we're going to have so many conferences.
Haleluya. Maana sisi tunapenda mikutano kama hiyo saa 2, saa 1:30.
Because we love conferences that are like 2 hours.
Lakini sasa dakika fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate kuzungumza mambo mengi, watu wajielewe na watu tunataka kanisa lifunguliwe, twende tuamshe watu Marekani yote na nje ya Marekani.
Amen.
Haleluya. Hilo ndilo tunataka. Tunataka tutoke kwenye tuko tufanye hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kuimba katika nyimbo za wokovu. Sijui kama kuna mwenye anajua hii namba ya nyimbo. Nipe saa moja nawe Yesu. Kisha tutaingia kwenye maombi. Kila mtu atajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda haja kuvunja vunja misingi. Vunja maneno yote iliongelewa juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaendelea kujifunza tutawapatia na kanuni namna gani ya kubomoa vitu vinatoka kwa maisha yenu. Maana vimefunga wengi na imesumbua watu wengi. Haleluya. Hata wazazi waliowazaa na wazazi na wazazi ndio ilikuwa tu tabia yao hiyo. Na vimefunga generation na generation. Haleluya. Ona mtu maisha yako ufaniki wake. Hakuna furaha ndoa. Unaliolewa lakini ukiolewa ndio inakuwa jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote vina source kwenye vilitokeaka. Haleluya. Umetubu, umeomba lakini bado mzizi huko haujakata, haujaongoa. Lazima mzizi tuongoe na watu waweke huru. Nipe saa moja nawe Yesu, nikichoka huku duniani, hata nikiona vita kali, wanistaharesha Yesu nipe saa Kuamshe katika usingizi wote uliolala. Ambia Mungu tena akuwezeshe kusimama imara. Ambia Mungu akuondolee uchovu wa nafsi. Ambia Mungu aiuishe tena nafsi yako katika jina la Yesu. Ambia Mungu ayaponye majeraha ya nafsi yako katika jina la Yesu. Ambia Mungu arudishe tena ibada katikati yako na yeye katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunaendelea kukuinua, tunaendelea kuinua taifa lako hili katika jina la Yesu. Umeniambia mtakapolitafuta na mioyo yenu yote, mimi ni Mungu nitawaonekania. Roho yetu imekutamani, nafsi zetu zimetamani kuja kwako Bwana. Tumetamani tuponywe na wewe, tumetamani tuamshwe na wewe. Majeraha yamekuwa mengi katika nafsi zetu. Tumekuomba Bwana utuponye majeraha. Tumejeruhiwa na wanadamu Bwana, tumejeruhiwa na tabia zetu, tumejeruhiwa na matendo yetu, tumejeruhiwa na mambo ya ulimwengu. Bwana utuponye, Bwana utuguse, uliyeiponya nafsi ya mtumishi wako Daudi iliyokuwa imejeruhiwa, iliyokuwa imekana vidonda, vidonda vilivyokuwa vimeoza. Bwana, kuna majeraha ya muda mrefu Bwana, kuna vidonda vya muda mrefu. Yesu, ninaomba uguse, naomba utembee, gusa nafsi za walio wengi, gusa majeraha, warudishie tena furaha ya moyo, warudishie tena matumaini ndani ya nafsi zao. Ondoa kila upingamizi wa ule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tunasimama kinyume na kila mipango yote ya ule mwovu, kila roho chafu za kutoka katika ulimwengu wa giza zilizotenganisha ibada kati yetu na Bwana. Kwa damu ya Yesu tunazivunja roho hizo, tunazivunja roho hizo, tunazivunja roho hizo, tunazivunja roho hizo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatenganisha hizo roho zilizotutenga na Bwana, roho za uzinzi, roho za uongo, roho za masengenyo, roho za kiburi, tunazitenga na nafsi yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatenganisha kila roho zote za kutoka katika ulimwengu wa giza, roho za kutuletea udhaifu wa maombi, tunazitenga na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tunakata hii mkono uliounganisha roho za giza na nafsi zetu katika jina la Yesu. Tunajikomboa toka katika mitego ya ule adui. Tunakata hizi kamba, tunakata hii minyororo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunayavunja kila maneno yote yaliyosemewa juu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunazikata kila laana zilizotajwa juu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatenganisha hizi roho zilizosimama nyuma ya laana, tunazitenganisha na maisha yetu, tunazitenganisha na nafsi zetu kwa damu ya Yesu. Tunatenganisha roho za mauti na nafsi zetu kwa damu ya Yesu. Tunatenganisha roho za maksida na nafsi zetu kwa damu ya Yesu. Tunatenganisha roho za matengano na nafsi zetu kwa damu ya Yesu. Tunatenganisha hizi roho za madivori, hizi roho za giza za madivori kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawatenganisha na nafsi zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawatenganisha na nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Bwana akili na hekima kutoka kwako. Naomba tuongozwe na akili na hekima hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hizi roho za kuzuiza rifai, hizi roho za kuzuiza uwaki, hizi roho za kuzuiza kuendelea mbele, tunazitenga na ibada yetu, tunazitenga na nafsi zetu, tunazitenga na roho zetu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Farao akasema, naachilia taifa hili nende likamtumikie Mungu wao. Bwana, katika vifungo taifa hili halitakutumikia. Bwana, katika vifungo taifa hili halitaleta uamsho. Bwana, katika vifungo taifa hili litachoka. Ndio maana tunaamuru shetani kuachilia, achilia, achilia maisha walio wengi. Kwa muda mrefu umewatesa, kwa muda mrefu umewatesa.
Yanasema hata usiku unaendelea, hata mateso yanaendelea, lakini kunakuwa kucheka katika asubuhi. Yesu achekeshe, Yesu achekeshe tena, Yesu achekeshe tena kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi zilizokuwa zimekufa kwa ajili ya matendo ya giza, kwa ajili ya matendo ya dhambi, Bwana, nafsi hii zifufuliwe tena, maana imeandikwa, wewe siye Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa wazima. Kwa jina la Yesu Kristo, tuvike tena nguvu mpya, tuvike nguvu za uamsho, ili tuweze kusimama katika mashindano haya ya nyakati za mwisho. Tuvike silaha zote za vita, maana imeandikwa, hatimaye vaeni silaha zote za vita, ili muweze kushindana katika siku zile za ule mwovu. Wala kushindana kwenu si kwa damu wala si kwa nyama, bali tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka. Kwa damu ya Yesu Kristo tunainamisha kila falme, tunainamisha kila mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, maana uko pamoja nasi. Sante Bwana, maana unatembea katika mkutano. Asante Bwana, maana unatenda yaliyo mapenzi yako. Asante Bwana, maana unafungua walio wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukamwambia Yakobo, Yakobo, mbona hamkunitafuta? Sisi tumesimama Bwana kukutafuta, tunatamani tukuone, tunatamani utufungue, tunatamani tuweke huru, tunatamani ibada yetu irudi, mfalme wa amani, iliyokuwa imeibwa na ule adui, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, nani aliye kama na wewe, unastahili na ulemerevu. Ninaombea kikundi hiki Bwana ambacho mfalme wa amani umewaleta maono ya uamsho. Acha uamsho huu uenee mahali kote, pande zote nne za Marekani, ivuke mipaka ya Marekani, pande zote nne za ulimwengu. Taifa hili lipeleke jina lako, taifa hili lipeleke jina lako, taifa hili likahubiri ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja na kuangusha kila vibambazi vinaweza vikazuia kwa damu ya Yesu Kristo. Ni nani aliye kama na wewe? Unastahili tena na umilele. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe Mungu unastahili sifa na heshima zote. Ni wengi walitarajia faraja ndani ya ndoa zao, Bwana wamepata machozi. Yesu tembea, Yesu fungua, Yesu gusa, achilia moto, achilia moto wako, acha laana zianguke, mikosi ianguke kwa jina la Yesu. Kila midomo yote iliyofunguliwa kutoa laana juu ya watoto wako, tunaifanya kuwa bora, tunaifanya kuwa bora kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, maana huku unatenda, maana huku unatembea, maana huku unagusa, maana huku unafungua. Achilia moto wako, achilia nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamuru waliokuwa wamefungwa wafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wawekwe huru waliokuwa wagonjwa, waweke huru. Hizi roho za magonjwa zitengane na afya zao, zitengane na nafsi zao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Somo hili linaendelea, ila kwa sababu wengi watakuwa Pennsylvania siku ya Mungu ijayo, tunaweza kuendeleza siku na tuko pamoja. Tunataka tufunue siri za ule adui, maana anatunasa katika kutokujua. Bila sema mtakapojua kweli na kweli itaweka kuwa huru. Watu watakapojua vinavyofunga maisha watawekewa kuwa huru.
Haleluya. Na tutamaliza ili somo tukifunga ili kundi kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha matatizo ya maisha yako yote, shina yake na sosi yake inaitwa maneno. Haleluya. Ndio matatizo yote yanayosumbua maisha yako. Bwana asifiwe. Sulemani alipojengea Mungu hekalu, alifunga ile hekalu kwa maneno. Haleluya. Yesu aliposimamisha kanisa lake, alilifunga kwa maneno, akasema na nguvu za kuzimu hazitalitikisa. Hata shetani apande ashuke, hata atachukua walio wengi, lakini kanisa la Bwana litasimama tu, walio wateule wa Bwana, sababu lilifungwa kwa maneno. Haleluya. Na ili kundi lianguke na uamsho limeanza, litaangushwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na mkilifunga kwa maneno litavunja maneno yote yatasemewaka huko nyuma. Wanaenda wapi? Tutawaona tu, hawataendelea. Haleluya. Hiyo ndio inavunjaka kundi, maana hiyo ndio msingi sana na kamatiana na inua madhabahu pale na wasambaratisha. Lakini kama nyinyi mlitangulia kufunga na maneno, maneno yao yote yanakuwa nile sans effet. Haleluya. Ndio itakamilisha somo itakapolimaliza. Bwana asifiwe na Mungu awabariki.
Amen, amen. Hebu chapa tena makofi kwa Yesu. Na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Amena, amen, amen, amen. Nani anaweza nikumbusha mada yetu? Uamsho. Mhubiri ameongea mengi sana, mengi sana, lakini katika yote, hebu nitakusindikiza tu na senteze ya maneno yote amezungumza, ili uweze kuwa na kitu ambacho utaweka ndani ya kichwa chako, ili siku atarudi tena kwa somo ujue ni wapi tulianzia na ni wapi tunaelekea. Neno la kwanza amesema, huwezi kuamsha mtu usipoamka. Amen, amen. Kwa hiyo mtu ambaye ameamka ni mtu ambaye anatoka katika usingizi. Mtu ambaye ameamka ni mtu ambaye ametoka katika laana. Mtu ambaye ameamka ni mtu ambaye ametoka, ameachana na dhambi. Amen, amen. Vile vile akasema katika hali yetu ya uamsho vipo vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi tuamke katika hali ya kuomba na kusoma neno la Mungu. Amen. Vile vile akasema katika hali ya kusifu na kuabudu inafanya sisi tuwe katika uamsho. Amen, amen. Akagusia neno linasema kujitolea. Haijalishi mazingira yote ambayo unaweza kuwa ndani, madhara ambayo yanaweza kuwa ndani ya maisha yako, kama vile Daudi anavyosema pale, eti madhara yamekuwa mengi kiasi cha kuoza. Amen, amen. Haijalishi madhara yote, Bwana naomba ujipe moyo, uwe na bidii, usimame, uondoke. Amen, amen. Na neno la mwisho amemalizia, amesema hapa, kujiepusha na dhambi. Amen. Basi kwa hiyo ikiwa tutataka tuamke, nitakusindikiza na neno la Isaya 60. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Amen. Tuombe. Bwana, twasema asante, twanyua tena utukufu wako Jehova kwa muda wote huu ambao tumekuwa mbele zako. Taifa lako wamekaa wametulia kusikia neno lako Bwana. Ninachoomba Mungu wa mbinguni, acha neno hili lizame kama vile nanga inavyozama ndani ya maji. Bwana, zaidi ya yote lipate kuzaa matunda. Baba yetu, tunaomba baraka kwa watoto wako. Hakika Bwana wabariki vyote watakavyogusa kwa wiki yote mzima, wapate kubarikiwa na wewe. Wapatie afya njema, walinde Bwana kwa utukufu wako, wakingie na kila maadui wao wote Bwana. Kila silaha itakayoinuka na isiweze kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen.